Sasa hivi katika nchi yetu tuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na zoezi lililopo mbele yetu ni zoezi la uandikishaji. Nitumie hadhara hii kuwaomba wazazi wenzangu, wewe mzazi, kama hujaandikishwa, fahamu imebaki siku ya leo na kesho. Ni haki yako ya msingi kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Maamuzi ya kiserikali yanaanzia kwenye kitongoji chako, yanaanzia kwenye kijiji chako, yanaanzia kwenye mtaa wako. Na kuna dhana, wazazi wenzangu, inaelezwa kwamba wewe ukiwa na kitambulisho cha kupigia kura hakuna haja ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Sio kweli, sio sahihi. Uchaguzi huu hauendani na vitambulisho vya kupigia kura. Uchaguzi huu ni kwa wale waliojisajili kwenye daftari la mkazi. Mwandishi wa serikali atakuandika, mawakala wa vyama watakuthibitisha kwamba huyu kweli ni mkazi wa eneo hili na kweli ametimiza miaka 18. Na hakuna sharti katika uchaguzi huu kwenda kujiandikisha uende na vitambulisho. Hilo sio sharti. Labda ukitiliwa shaka utanzania wako ndio unaweza kutoa kitambulisho cha kupigia kura, kitambulisho cha kuzaliwa, kitambulisho cha kusafiria, ile pasi ya kusafiria na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waasi, twendeni tukajiandikishe. Mkoa wa Songwe ni wa nne kitaifa. Tuliona kwenye zile takwimu zilizotolewa na waziri wa TAMISEMI. Mkoa wetu wa Songwe ni mkoa wa nne katika mikoa yote Tanzania. Umeanza mkoa wa Tanga, umefuatia mkoa wa Ruvuma, ukaja mkoa wa Njombe, mkoa wa nne ni mkoa wa Songwe. Na wilaya inayoongoza ni wilaya ya Momba. Sisi ndiyo tuliobeba mkoa, tuko makao makuu ya mkoa. Twendeni tukahamasishe, twendeni tukahimize watu wajitokeze kwa wingi leo na kesho ili wajiandikishe na reti yetu ipande kwa asilimia kubwa.